Passover.
Ni nguvu ya ushindi tuliopewa bure kabisa.
It is the power of victory that we are given freely.
Tunapozungumza Pasaka, tunazungumzia mafanikio yetu.
When we talk about Passover, we're talking about our prosperity.
Tunazungumzia malipo yaliyolipwa.
We're talking about the prices that are paid. We're talking about
Tunazungumzia kumbukumbu ya risiti ya malipo yetu.
the memory of receipts of our payments.
Ndio maana unapokula Pasaka, Bible inasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu,
As you eat a Passover, Bible says, do this in remembrance of me.
ukumbusho wa kifo changu.
The remembrance of my death.
Unajua mtu akiwa anakudai madeni wakati alishalipwa, kitu pekee unaweza kufanya ni kwenda kupekua kwenye kumbukumbu zako na kuchukua risiti na kusema hii hapa.
You know, a person, as they owe you, as it is already paid, you can something you cannot do is to go and check in your memory and to take the receipt, show it to them.
Amen.
Sio kwenda kulima ulipe madeni. Hey. Sio kwenda kulima ili ulipe madeni.
Not to go and to pay your debt.
Sio kwenda kufyatua tofali ulipe madeni.
Not for you to go and pay the debt.
Sio kwenda kulia ili wakusamehe.
Not for you to go and cry to be forgiven.
Huhitaji kulia kwa shetani ili usamehewe.
You don't need to cry to be forgiven.
Huhitaji kumwambia shetani samahani.
You don't need to ask for forgiveness from the devil.
Huhitaji kumwambia shetani sina uhakika kama nililipiwa.
You don't need to tell the devil, I'm not sure if it was paid.
Huhitaji kubishana na mtu mjinga.
You don't need to argue with a fool.
Unahitaji kwenda kuchukua karatasi zinazoongea.
You need to show the receipts that will show the evidence.
Kula Pasaka ni karatasi inayoongea.
Eating Passover is a
Amen.
Ni hati inayoongea.
paper that speaks. It is the evidence that speaks.
Amen.
Hello.
Amen.
Hebu mwambie yako, Pasaka ni risiti zangu za malipo niliyolipiwa.
Tell your neighbor Passover.
Ndio maana sasa fanyeni hivi.
And that is why it says, do this.
Fanyeni hivi.
Do this.
Acha kila mwaka mtakula.
Every year you eat.
Kila mwaka mtakula.
You eat every year.
Kwa sababu siku ya leo ndio ilikuwa siku ya mwanzo wa miaka na siku ya kutoka Misri.
Because this day is the day of the beginning of the year. The day of coming out of Egypt.
Lazima mkumbushie adui anayewafuatilia kwamba tulitolewa siku kama ya leo.
That we were removed out of There is our prayer today.
Tulilipiwa siku kama ya leo. Hatuna hatia tena ya kukaa utumwani Misri.
There is no condemnation again.
Waambie watu watatu, Pasaka ni risiti zako zinazoongea.
Tell three people, Passover is a receipt that is talking.
Haya. Kwa nini?
Why?
Kila wakati shetani anataka kukuletea watu wanaokuhukumu, mioyo wako unahukumiwa, sauti zinazokuhukumu, unapelekwa mahakamani wakati hauna kesi.
Every time the devil wants to bring people that will condemn you, people that are judging you, voices that are judging you, will be taken to court. Why you don't have a case?
Unahitaji kuleta ushahidi wa kutoka kwenye Pasaka kwamba damu ya Yesu ililipa, gharama iliyotumika ni hii, gharama iliyotumika ni hii, gharama iliyotumika ni hii.
You need to bring evidence from Passover that the blood of Jesus paid, that this is the price that is paid. This is the price that is paid.
Ndugu hakimu, mimi sina kesi hapa, gharama iliyotumika ni hii.
I don't have a case.
Ndugu hakimu, mimi sishtakiwi tena.
This is the price. When they die, I don't whoever that is,
Hawa wote wanaonishtaki ni mafeki, feki, feki. Mimi nina hati ya kesi yangu kumalizwa.
I have the right, and my case is over.